Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Rais TV, Nuru ya Uislamu kila.
Ndugu zangu Waislamu, tutawaombeni radhi sote kwa pamoja. Kwanza tuwape ripoti mpaka penye tumefika. Kila mtu ana shughuli kwanza ziache kwa ajili ya Allah. Hiki kinachotuhusisha sote ni sote kwa pamoja, tuna watoto na tuna familia. Ili ni tatizo la Waislamu wote na tulitatue kwa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo ni kama vile tunataka tutue kazi ambayo tuliokuwa nayo hivi sasa. Waislamu na nyinyi tuwakabidhi kazi. Ule uwanja wenye tulikuwaga tunasikia sikia, hivi sasa leo kwa uwezo wake Allah tuko nao mikononi. Uwanja tuko nao mikononi. Hivi sasa mkitaka mna uwezo wa kuweza kwenda, mkitaka mnalala hapo, mkitaka mnafanya chenye mnataka, lakini kwa kufuata utaratibu. Tulipo huyu uwanja una safari ndefu tena nzito mpaka kufikia hapa. Nadhani Waislamu mnakumbuka, ulikuwa ni uwanja wa maneno, ulikuwa hauna uhakika. Tulikuwa tunaambiwa, lakini leo tuna uhakika. Nataka macho yenu yashuhudie yale ambayo vijana wetu wamefanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Bwana Khalifa, naomba zile resi. Shekhe, naomba zile Abdul, nipe zile karatasi. Leta hizo resi kijana, haraka haraka hizo resi. Waislamu tutulie, muone penye tumefika, kazi zinabakia kwenu. Naomba na hivi sasa nataka miongoni mwenu mtatue hili tatizo. Hili tatizo sio la kuhangaika, hili tatizo ni la kutatua kwa dakika. Mna watoto wako Maulaya, mna marafiki zenu, mna makonti. Nitaomba mtu wa mwisho aseme hivi, shekhe, simamisha, mimi nataka niuze parsela yangu moja nigomboe hapa. Inawezekana na tutakupokea, lakini Waislamu wanufaike. Jambo la kwanza Waislamu, leo ni wiki ya 4. Ili suala tunalizungumza, tumetupiana maneno, limepanda likateremka, mwisho tukakubaliana kwamba Waislamu ili tupate parsela tuwe na R 21, na hiyo R moja ili tuipate parsela yetu waitupe kwa pamoja, tuchange 700,000 za kwenda kutoa serikalini watuwekee kwa pamoja. 700,000 tulizichanga hapa msikitini. Fakti resi za 700,000 ndio hizi, Waislamu naziona. 500,000 na 200,000 resi ndio hizi zilitolewa serikalini kwa ile association. Baada ya kutoa hizi pesa, nyinyi mliozichanga pale pale wakafika wanasema njooni tuwaoneshe kiwanja chenu. Tulienda wakatuonesha kiwanja. Baada ya kutuonesha kiwanja wakasema sasa kinachofuata ni kwenda kuwapa makaratasi ya R21, karatasi ya kuwakabidhi Waislamu parsela R21. Nadhani kwamba mote mko hapa mwishuhudie, ndio hii hapa. Waislamu mnaiona? Waislamu mnaiona? Iangalieni kwa macho. Kwenye hii karatasi panabakia mtu mmoja kusaini ambaye ni representant legal wa Waislamu, representant legal wa Waislamu, kwamba kinaingia katika mikono Ya Waislamu. Lakini nadhani kwamba mguu ulioliwa na nyoka hauishi uoga. Tutachowaomba Waislamu, baada ya sisi kumaliza zoezi hili, tutawaomba Waislamu wakanyosha waende kwa noteri wakaandike karatasi kama opposition. Hiki kiwanja cha Kanyosha asitokeaji kiongozi yoyote wa Kiislamu akaleta fikra ya kukiuza. Kitaendelea kuwa kiwanja cha Waislamu mpaka dunia kutanduka, ili kisijwe kikafanywe kama kile cha wapi, cha Aziatike. Tulikuwa na kiwanja Aziatike, wakubwa wenye macho yao walitafuna wakala msosi. Sasa hiki hawali, hiki ni cha watoto wetu. Kwa hivyo Waislamu, karatasi ndiyo hizi mnaziona kwa macho yenu ambazo Waislamu wamekabidhiwa. Kinachofuata pale kunako kile kiwanja, kuna wale walikuwa wamelima mihogo. Serikali ile association imesema Waislamu mchague siku moja mwende pale, wawaite wale wenye ile mihogo, mzungumze nao, muwape ingalao kidogo, kisha ile mihogo mfanye nini? Mtowe, mtengeneze uwanja wenu. Kama mtaanza kuswali mfanye chochote. Maana yake ni kwamba hivi sasa Waislamu meta R21 mmekwisha kabidhiwa. Kinachohitajika ni nyinyi kutafuta wale wa mihogo, namna ya kuweza kuwasaidia chochote, watowe, kisha uwanja mkautengeneze vizuri, laidi Waislamu wakaswalie kunako uwanja wao. Mbali kwako, karibu ni kwa mwingine. Kwa hivyo Waislamu, hivi sasa deni tunadaiwa ni milioni 10. Waislamu, tuko tayari kuzilipa? Tuko tayari kuzilipa? Aya, nani yuko tayari milioni 10 kwa ajili ya Allah na familia yake? Wa kwanza milioni 5, milioni 1, milioni 1. Nani yuko tayari kujitolea milioni 1? Ujitolee kwa ajili ya Allah. Tunaanza harambee ya kulipa hizi milioni. Milioni 1. Nani milioni 1? Waislamu, milioni 1. Nani yuko tayari kuambia watoto wake? Nani yuko tayari kuambia marafiki zake hii pesa tuichange? Waislamu, kuanzia Ijumaa pesa tunaanza. Sanduku lile limetengenezwa kwa 60,000. Tunawaomba Waislamu, tumetoa 20, leta lile sanduku, changieni 40,000 za ile sanduku, na mtengeneza sanduku yuko hapa. Viongozi wa msikiti, leta ile, waoneshe sanduku hili. Muislamu wa ndogo ndogo waanze kuchangia, lakini leo leo changieni hizi hela, changieni hizi hela 40,000. Mwenye sanduku aliyetengeneza kwa 60,000 apate hela yake 40, 45, 45 apate, yuko hapa. Alafu baadaye tumesema kwamba sanduku hili viongozi waoneshe penye litakaa, lipigo sudire, kila mwenye atakuwa na za kwake. Hizi ni kwa lengo la kiwanja cha Waislamu cha kuswalia laidi. Yoyote atakayeweka hapa hatutokisambua mpaka Waislamu wote watakapokuwaga pamoja. Meleze tumeleta, mashini tumeleta. Bwana Khalifa, simama umuoneshe huyu bwana penye atasude ili sanduku. Hakuna kulichukua wala hakuna kufungua mpaka siku pesa hii itakapokuwa Waislamu watafunguliwa, watu wote Ijumaa wanaona kwa kutazama chenye kiko ndani yake. Waislamu, 45,000 nazitaka hapa 10,000 10,000, watu wangapi? Toweni hapa, niweka sanduku hapa. Kuna 10,000 hapa hazijaenea. Waislamu, tunataka tuchangie 15,000 hapa. Nataka 45,000 la hili sanduku, mumuoneshe penye atalisude. Tunataka tupate hela milioni 10 za kulipa uyo uwanja. Waislamu azeni leo, Waislamu azeni leo. Sanduku limepigwa sudire fasi yote, hakuna mwenye na uwezo wa kutoa hemo chochote, litabomolewa. Waislamu wote wako hapa. Pesa 45 za kutengeneza hilo sanduku, kisha baadaye Ijumaa tunaanza harambee ya kuweza kulipa hii pesa milioni 10. Waislam, milioni 10 tunataka pesa hii ipatikane haraka sana kabla ya kuswali swala ya laidi, pesa hii tuwe tumekwisha ipata. Mzee hesabu pesa 40,000, yule wa sanduku apate hela yake ya sanduku. Mzee lisude vizuri, pasi mtu ambaye anaweza kalinyakua. Tayari. Shekhe, mzee njoo kwanza chukua hela yako kwanza hapa. Eneza hapa. Ni wewe ni babako, mzee wako. 45. Subiri, subiri wakupe hapa. Subiri wakupe pesa zako 45 hizo. Mwekee kwa 5,000, 45.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khitamuhu misk. Bila shaka Allah mlipe khair Sheikh wetu Sheikh Zubeir Idrisa. Na hivyo hivyo tunasema kwanza, hebu ili wa mwanzo kupata vitu ambavyo vinakuja katika RAIS TV, TV yako pendwa sana, tunakuomba subscribe kisha na like na ushare na comment ili ujikute katika wale ambao watakuwa kabisa wa mwanzo kupata faida. Alhamdulillah, kama kawaida ni kuuliza baadhi ya waliohudhuria swala hii mwanzo mpaka mwisho. Hapa tuna kijana wetu. Naam Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labda jina kwanza kidogo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mujahid Jibril. Naishi mkoa wa Kanyosha.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Vipi hutuba hii shekhe wetu Mujahid Jibril?
Kuhusu shekhe wetu, alhamdulillah tumeweza kunufaika sana na mawaidha yake. Ameweza kuzindua nafsi za Waislamu kutokana na maisha yetu mbalimbali.
Naam. Bila shaka.
Kutokana na enzi hizo tulikuwa ambazo hatuzifahamu, lakini ameweza kutupa na ufahamu zaidi kutokana na hotuba ya leo. Naweza nikasema kwa ufupi, alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa ametufikishia shekhe wetu hapa, akatufikishia hutuba kuhusikana na mazingira ya Uislamu.
Safi sana.
Naam.
Labda kazungumzia kuhusu yani kujitolea kwa ajili ya Allah, huenda nao katika jambo linaweza kuchangia nini?
Kwa kweli jambo naweza nikachangia, tusiwe watu ambao wa kutegemea wale ambao tuchangie imani. Cha kwanza
Naam.
tujitegemee sisi wenyewe na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukiangalia maeneo ambayo ametolea hutuba ni watu ambao tumezungukwa na mazingira ambayo sio ya Kiislamu zaidi.
Jalla jalalu.
Mimi naweza nikasema kwa kweli kuhusikana na mawaidha ya kuhusu kujitolea kwa ajili ya Allah, Ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo lilikuwa linahitajika mkoa wa Kanyosha ili tuweze kuzinduka na tuweze kujitolea kwa ajili ya Allah.
Naam, alhamdulillah. Sheikh wetu Allah kulipeni khairi. Kikubwa tunasema fuatilia RAIS TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata faida. Hii ni hutuba takriban ya tano sasa hapa Kanyosha, alhamdulillah. Na kidogo hapa mbele tuna baadhi za mashekhe zetu wazee na wazee. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jamaa samahani kidogo inshallah. Labda jina shekhe.
Naitwa Salimu.
Mashallah, mzee wangu jambo Msalim.
Jambo.
Labda hutuba ambaye shekhe amegusia kuhusu kujitolea shekhe, labda lipi unaweza ukachangia? Karibu.
Kwa kweli tumefaidika kwa sababu kile ni chombo chetu, ni chombo cha watoto wetu. Yaani ule ni muradi, ni sadaka tunjari ya ile. Tumefaidika kwa mawaidha ametoa, na sisi tunataka tuyafikishe mbele na tuyafanyizie kazi inshallah.
Alhamdulillah. Allah kulipekee shekhe wetu. Kwa kweli pia kuna mwingine hapa shekhe. Samahani shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe jambo ya shekhe. Shekhe, jina na jina yako?
Jina langu Ibrahim.
Sheikh Ibrahim, mashallah, labda hutuba mwanzo mpaka mwisho umepata faida shekhe. Karibu tujuze inshallah pia nao.
Naam, kunako moja au mbili, kwa kweli alhamdulillah, Sheikh ameweza kutuamsha na kutuzindua kunako yale ambayo yalikuwa yamefichama ndani ya nafsi za watu.
Ni ukweli.
Kanyosha ni kama Kanyosha imetolea, Waislamu wapo alhamdulillah.
Naam.
Kwa ile moja mbili tatu, kila mmoja akitoa nguvu zake na kuweza kufikisha ile ahadi, huenda labda tukafanikisha, kwa sababu muda umepita ni mrefu, tulishapitia limoja mara mbili.
Mashallah. Ni ukweli. Ni ukweli.
Viwanja vya Waislamu vimeshaondoka zaidi ya mara tatu, labda huenda hivi kwa sasa alhamdulillah tutafaulu inshallah.
Naam, alhamdulillah.
Kwa kweli Sheikh wetu amlipe kila la kheri na amzidishia ilmu na amzidishia ibra.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa kweli amefanya juhudi kubwa sana.
Ni ukweli.
Naam, naam.
Sheikh wangu Allah kulipe khairi. Naam. Sheikh wetu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu jambo mzee.
Hatujambo, alhamdulillahi rabbil alamin.
Labda jina nani kwanza kwa heshima zako?
Jina mimi najulikana kwa jina la Madebari Ibrahimu, lakini maarufu mjini wengi wananijua kwa jina la Mzee Kwesto.
Mashallah. Mzee Kristo, alhamdulillah, labda hutuba leo imemgusa kila mtu katika njia moja au nyingine. Na haswa lengo ilikuwa ni kuhusu kujitolea kwa ajili ya Allah, hasa kiwanja cha hapa mji wa Kanyosha. Na Sheikh mashallah leo kama hutuba takriban Ijumaa kama tano kama sikusahau. Lipi ambalo labda tumfikishia ambaye atafuatilia RAIS TV? Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila kitu kinakuwa na wakati, kila jambo linakuwa na wakati na haliwezi likatimia isipokuwa kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waislamu na tunajua kweli watu wanaweza wakafikiria jambo wakalipenda wakalipigia kelele, lakini madamu Mwenyezi Mungu atakuwa hajawafiki hilo jambo litakuwa halijafika, na siku atawafiki tutaona limekuwa lepesi. Hili swala lina muda mrefu, miaka zaidi ya 10. Waislamu wakanyosha, watu wamekuja, wamejenga nyumba zao, wamejenga misikiti, lakini kukawa tatizo. Waislamu wanazidi kuwa wengi alhamdulillah, lakini hizi sikukuu za laidi, wapi uwanja watu wakutanie heko? Kwa miaka hiyo ya mwanzo, hii ya katikati, na baadaye hata wazee wakishaondoka watakayobaki wapi watakutania? Ikawa ni tatizo la muda mrefu, na juhudi kweli zilifanywa kutafuta uwanja hivi, kuchangisha hivi, lakini kulikuwa kunatokea dosari hivi, dosari hivi, dosari hivi, mpaka imefikia hii habari ya leo sasa inaleta mwangaza. Inaleta mwangaza kwa nini? Kwa sababu hapa katikati hapa, kutokana na matatizo nchi imepitia, tulikuwa hatuna nyota, hatuna viongozi. Nani atasimamia ili swala? Maamuma hawana matatizo Waislamu fasi yote. Fasi yote Waislamu hawana matatizo, ila wanataka waelekezwe kwenye njia nzuri ambayo ina uhakika kama itafika. Kutoa sadaka, kila mtu anajua ni wajibu kutoa sadaka na anatoa kwa moyo mmoja. Lakini miaka iliyopita kuliwahi kuwa mambo yasiokuwa mazuri, watu wanafanya juhudi, matokeo yake hawafiki kwenye matunda mazuri. Kwa hiyo raia wanakatika nguvu, wanavunjika moyo. Lakini ikawa wanasema sasa hili tatizo litaendelea mpaka lini? Wanajiambia wenyewe, lakini hawakuwa na jibu. Hapa juzi juzi hapa kumpata imamu wetu Sheikh Zuberi kufikiria hilo swala, Watu wakamfikishia matatizo, hapa tuna tatizo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na yeye ni mtu akanyosha na anajua kweli kama laidi zinakuja zinapita hivyo kwa matatizo. Kwa nini kuazimazima viwanja, mara kwa kina Katolika, mara sijui kwa Sebatusi, mara kwa kina nani, wale ambao wanatuazima kinyume na dini yetu. Je, Waislamu hawawezi kufikia siku moja wakafanya jambo kitu kikawa chao cha asili ambacho watakitumia wenyewe, wakiachie na watoto na wajukuu waje wakakitumia. Sasa ile kuhamasisha ile, na Mungu akamleta karibu, akalipokea hivyo kwamba ili swala lazima lishughulikiwe. Hutuba za Ijumaa tukamuomba hapa, e bwana, ili swala tunakuomba japo kama utafanya wiki 4, wiki 6, miezi miwili, miezi mitatu, lakini kwa wewe tunaona kwa sasa ni mwangaza.
Allahu akbar.
Pita hapa mbele, pita hapa mbele, ushughulikie ili jambo, alafu uone kama Waislamu watakuangusha.
Sadaqta.
Waislamu wanataka kiongozi ambao yuko muwazi kwa nia moja na uaminifu, ili wafikie kwenye lile makusudio.
Yuko muwazi. Sadaqta. Naam. Naam. Mashallah.
Sasa tuko kwenye njia nzuri, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ilikuwa ni uwanja unazungumzwa mwanzo, ulikuwa wa hapa chini, baadaye ukahama kule, baadaye sijui kata hivi kata hivi, baadaye Waislamu wanadaiwa hawajalipa, baadaye karatasi hazijatoka, basi wakawa hawana msimamo.
Naam.
Sasa kuanzia hizi wiki, leo ni ya 5 au ya 4, kwa ili sasa karatasi zimeonekana, resi ya kuenda kuwalipa wale wenye kushughulikia mambo ya ugawaji na kushimika zile borne na nini.
Sadaqta. Alhamdulillah.
Halafu akatokea na Muislamu mmoja akasema, mimi ninaweza nikapata ari moja ili niitoe japo kwa kuiuzisha, lakini ikamilishe yale matakwa ya kueneza ari 21.
Naam. Naam.
Mimi najitolea kwanza mwanzo naitoa, halafu nitakusanyiwa nyuma pesa, lakini kwanza hiki kitu kikamilike.
Allah. Naam. Allahu Allahu akbar.
Hapa ndo penye tuko. Wiki jana zile, wiki juzi, 700,000 zilikusanywa ili hizi karatasi zipatikane, na zikapatikana insha Allah vile Mwenyezi Mungu aliyapanga zikapatikana.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Na leo ilikuwa ni kuziwakilisha zile karatasi sasa mbele ya macho ya Waislamu.
Tumeshuhudia sote ni kweli.
Bana, zile resi ya zile pesa mliochanga 700,000 kwa ajili ya yale mambo wanaita ya nini, yale ya bornage, resi zake ndio hizi za 700,000.
Naam. Sawa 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 sawa.
Na huyu Muislamu yuko hapa ametupa ile ari moja mbele ya mashahidi wale viongozi wamekubali hilo kwamba waitumie ile ari yake moja ili kukamilisha ile ari 21.
Naam. Naam. Tarehe 21. Naam.
Tutengenezeni karatasi sisi Waislamu na huyu Muislamu mwenzetu huyu tutabaki tunamshughulikia, tunamtafutia zake, lakini cha muhimu kile kitu kwenu kimekamilika na karatasi zake ndio hizi tumeonyeshwa leo.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah kulipe kheri kabisa.
Sasa hii ni matunda ambayo yameonekana kwa muda tu mfupi wa wiki 5.
Allahu akbar.
Imeonekana nini? Nimesema ni ile subira, wakati Mwenyezi Mungu atawafiki jambo linakuwa lepesi.
Naam, naam. Lazima tutakuwepo inshallah.
Basi kutokana na hilo karatasi zimeonekana. Mambo yanayofuata sasa ni sisi Waislamu maamuma, baada ya kuwa na uhakika wa kile kiwanja kama ni cha kwetu, kumchangia huyu Muislamu hizi milioni 10 ili kumrudishia.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Kwanza yeye Mungu amlipe kwa kuwa amejitolea pale.
Allahumma
Alikutwa na vipande vipande mle na akawaambia hiki cha kwangu hiki kiunganisheni na hiki. Kwa hiyo Mungu amlipe kwa hilo. Na sasa hapa ni kazi ya Waislamu wenyewe na uhuru wamepewa Waislamu.
chango. Naam.
Tena ukiona bahati nzuri nyingine nitoka wapi? Huu ni mwezi mtukufu wa Shaabani, ina maana kama saumu ya Ramadhani iko hapa mbele kidogo, siku 14, 13, 16 zimebaki mbele, Ramadhani inaingia.
Naam. Sadaq, sadaq, sadaq. Mashallah, mashallah. Naam. Naam.
Kumbe na huyo ni wakati mzuri Waislamu wanakuwa wamenyooka, alafu wanakutana kwa wingi, hizo pesa zitapatikana inshallah.
Muda muwafaka yani. Sadaqta. Inshallah.
Halafu baada ya Ramadhani kuna kujaga swala ya Laidi.
Naam.
Ina maana hapa kwenye Ramadhani watu wataambiwa twendeni mkaone uwanja, safisheni.
Uwanja sadaqta. Naam. Naam.
Baada lakini wamedokezewa baada ya kuwalipa wale raia wenyewe walilima ile mihogo yao pale, wale hawakatai, isipokuwa kiubinadamu, kiuislamu, mtu alifanya kitendo cha kulima chakula, hauwezi kufika unang'oa ng'oa.
Ile miogo ndani ya sawa sawa. Naam. Ni kweli.
Hapana, mnaambiwa nendeni mkakae chini, Uislamu ni salama, ni amani, ongeyeni na hawa watu, mwatafutie zawadi, muwape ili watoe ruhusa ile mihogo sasa iondolewe, ili ile sala ya laidi sasa ndio itakuja kuwa kampeni kabambe, watu wote wanaona mmesalia, huyu uwanja ni wa kwenu, na kama kutakuwa deni tumemaliza itakuwa ni alhamdulillah.
Naam. Allahu akbar.
Kama hatujamaliza bwana, malizeni sasa, hiki kitu ni cha kwenu.
Kufikia hapo mambo yote yako kwenye mstari mzuri, wakati umefikia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin ya Rabbi. Wa alaikum salam.
Hiyo ndo sio nzuri hiyo.
Masha alhamdulillah. Mzee wetu Allah muhifadhi, jina maarufu Mzee Kwesto, na ni katika miongoni wa wazee hapa katika mtaa wa Kanyosha. Alhamdulillah, tumesikia mengi. Kikubwa tu subscribe jamani, subscribe pia ucomment na ulike na ushare, ujikute katika wale watu wa kwanza kabisa ambao wanafuatia vipindi vya RAIS TV. Hapa ni kuna mzee wangu mashallah, Ijumaa tena huenda nyingine, tukipewa nafasi tutakuwa wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah wiki ijayo.
Ayo inshallah.
Bwana fundi asubuhi.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.